Jambo katika mchezo wa soka la ufukweni, ligi ya beach soccer ambayo inataraji kuanza weekend hii. Kwa misimu kadhaa tumekuwa tukicheza katika ligi hiyo pasipokuwa na mdhamini yoyote ambaye amejitokeza. Kwa hiyo kuna jambo jema ambalo limepatikana, tukaona ni vizuri tuweze kuitana ili tuweze kujua kwamba kuna kitu gani hapo kwenye mchezo wa beach soccer. Pamoja nami ni mkurugenzi wa masuala ya ukaguzi wa ndani Hassan Jama ambaye yuko hapa kwa niaba ya TFF, tukiwa na wenzetu wa Bashley ambao wameona kwamba wafanye jambo katika mchezo wa beach soccer. Mkurugenzi, karibu. Mbele yako ni waandishi wa habari ambao wako tayari kusikia nini ambacho tumewaita katika siku ya leo. Karibu.
Okay. Habari zenu jamani.
Katu, katu.
Okay. Okay. Ya, kama ambavyo Bwana Ndimbo afisa habari wetu alivyotangulia kusema, kilichotukutanisha leo hapa ni jambo ambalo ni zuri kwenye kuendeleza michezo mbalimbali. Kwa wote ni mashahidi, tumekuwa michezo ambayo imekuwa ikipata udhamini zaidi zaidi ni mpira wa miguu sehemu kubwa, lakini kwa hii mipira mingine bado watu kidogo wamekuwa na sita sita kutoa udhamini. Kwa michezo ni mingi sana, lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru kipekee kabisa wenzetu wa Bashley kwa uthubutu ambao wameuonesha. Nasema ni uthubutu kwa sababu ligi ya mpira wa ufukweni au beach soccer imekuwepo tangu mwaka 2016, lakini kwa mara ya kwanza tunapata ladha ya udhamini. Kwa udhamini huu mtu mwingine ataona kama mdogo, lakini ni mkubwa kwa sababu ndio wa kwanza. Kwa kweli kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ambayo ni msimamizi wa michezo hii ya mpira pamoja na beach soccer, tunachukua nafasi hii kuwashukuru sana Bashley. Na kwa sababu tunaongea mbele ya vyombo vya habari mbalimbali, nadhani iwe ni message mnaipeleka kwa makampuni mengine, angalau nao waone umuhimu wa kusaidia michezo. Tusikimbizane tu kwenye football, hapana. Na hii michezo mingine pia ikipata udhamini ina maana itakuwa ina maana tayari inatengeneza ajira vijana. Sababu leo ajira za michezo sana sana ziko kwenye mpira wa miguu, lakini na hii mingine nayo ina umuhimu wa kuendelezwa. Na inaendelezwaje? Ni pamoja na kupata udhamini wa namna hiyo. Uendeshaji unakuwa mgumu sana bila udhamini. Hata hizo timu kubwa ambazo unazisikia Simba, Yanga, nani, zisingefika hapo zilipo kama sikudhaminiwa. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa niaba ya TFF kwamba bado tunahitaji wadhamini zaidi wajitokeze kwenye mpira wa miguu, lakini pia kwenye mpira mingine kama hii alivyojitokeza Bashley. Udhamini wa Bashley kwa kuanzia, naona kwamba watatoa jezi seti mbili mbili kwa timu zote 16. Kila timu moja itapata seti mbili za jezi. Ni msaada mkubwa. Lakini pia watakuwa wanawavisha au wanawapa mavazi sare za marefari au mchezo huo. Lakini pia siku za mechi La ligi hizi watakuwa wanadhamini au wanatoa public address system. Public address system yenyewe mnajua ni kitu kipana, kina mambo mengi kwenye public address, lakini hiyo ni sehemu nyingine ya udhamini wa Bashley. Kwa hiyo kwa kuanzia nadhani ni mwanzo mzuri, ni mwanzo mzuri sana, na wapongeza kwa kweli kwa dhati kabisa. Ya, mmefanya kitu kikubwa na najua hapo mmeanza, lakini pengine mtafanya zaidi ya hapo. Ya. Kwa hiyo kwa uchache kabisa, madhumuni yetu ya kuwaita leo ni kutangaza huo udhamini ili kila Mtanzania na kila anashikiliza vyombo vya habari basi ajue kwamba Bashley wamekuwa wadhamini wa kwanza wa soka la ufukweni hapa Tanzania, kwa hii ligi ya soka la ufukweni. Ya. Kwa hiyo baada ya maelezo hayo machache, nafikiri tuendelee na hatua nyingine.
Nakushukuru mkurugenzi. Hiyo ina maana kwamba Bashley wametoa loki katika mchezo wa soka la ufukweni wakiwa wadhamini wa kwanza kuweza kuingia katika ligi ya soka la ufukweni. Baada ya kumsikia mkurugenzi wa ukaguzi wa ndani kutoka TFF, sasa ni wakati mzuri wa kuwasikia Bashley nini kimewaleta katika soka la ufukweni na nini ambacho wanakitarajia. Karibu.
Sawa. Kwanza kabisa ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru viongozi wa TFF pamoja na waandishi wa habari mliojitokeza kwenye hili jambo leo. Kwa majina naitwa Mzee Ahmad, ni mkurugenzi wa kampuni ya Bashley Express ya Cargo inayojishughulisha na shughuli za usafirishaji wa mizigo kwa njia ya anga na maji kutokea nchini China kuja Tanzania. Kwa ufupi, sisi kama Bashley ni wadau wa michezo tokea muda mrefu, lakini pia dhumuni ya kuingia kama wadau kwenye suala la beach soccer ilikuwa ni katika movement za kawaida tu za kupita huku na kule. Ikatokea tukasema tupite mara moja kuangalia soka la ufukweni, na tulivyofika pale tukaona kuna namna, baada ya kukaa kufuatilia mchezo tukaona kuna namna sisi tunaweza tukaingia kusaidia, na hii yote ni katika kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Michezo. Kwa hiyo tukajaribu kuongea na viongozi wa TFF ambao tulibahatika kukutana nao, tukawaelezea kwa kifupi dhamira yetu ya kutaka kuhusika kwenye ule mchezo wa beach soccer kama wadau, na nashukuru Mungu walilipokea vizuri, wakakaa chini wakalitafakari, wakaona wana namna fulani wanaweza wakatukaribisha ili tuweze kushirikiana nao. Kwa hiyo kwa sababu sisi pia tunajishughulisha na mambo mengi, kwa tulivyotembelea pale tuliona kuna namna nyingi tunaweza tukaufanya mchezo ukapendeza zaidi, kwa sababu ukiachana na shughuli zingine zote ambazo tunazifanya, tuna Bmax Entertainment ambayo inahusika na mambo ya entertainment, ushereheshaji wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo pia tukasema kwa mfano labda siku labda ya uzinduzi au siku ya kufunga mashindano, siku ambayo mshindi anapatikana, tukisema tunakuja kufanya setup ya music hapa ili kulifanya hili jambo lipendeze zaidi, tukaona ni kitu ambacho pia ni kizuri. Kwa hiyo tukaona lakini pia kuna fursa ya kuwapa labda vifaa vya michezo kama ilivyotamkwa mwanzoni, vitu kama jezi na za wachezaji, set, marefari pamoja na benchi la ufundi, nayo ikaonekana pia inakaa vizuri na vitu vingine kadha wa kadha. Na nipende tu labda kwa kusema kwa ufupi, hii sio mara ya kwanza kwa Bashley kuhusika kwenye suala la michezo kama wadau. Nikizungumzia miaka miwili mitatu nyuma, tuliwahi Tuliwahi kuipatia jezi timu mojawapo ya beach soccer, ilikuwa inaitwa Best Sports, kitu kama hicho. Tuliipatia jezi kwa timu ya wanaume na wanawake. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa watu wengine ambao wanaguswa na swala zima la michezo, ukizingatia michezo, ukiachana tu na kwamba inatupa burudani, lakini pia ni moja ya ajira kwa vijana sisi. Ningependa kutoa wito kwa wadau wengine ambao wana uwezo wa kushiriki au kusaidia pale panapohitajika. Hii yote ikiwa ni kwa ajili ya kuinua michezo, lakini pia kama tulivyozungumza, kwa sababu michezo ni sehemu ya burudani, lakini pia ni ajira kwa vijana wenzetu ambao wanapambana kuhakikisha Tanzania inapata mileage kubwa katika sehemu mbalimbali, kwa sababu tuko vizuri sana kwenye swala la michezo. Tukiangalia timu yetu ya taifa inajitahidi, vilabu vyetu vya mpira wa miguu wa kawaida, beach soccer nayo sasa hivi inafanya vizuri sana, ndio maana mpaka tumefikia hatua tunaitolea macho kama hivi. Wajitoe, kwa sababu tunafanya sio kwa uwezo, lakini ni kwa kuwa tunatambua juhudi kubwa zinazofanywa na viongozi wetu wa TFF ili kuweza kuinua michezo nchini, kwa hiyo tuweze kuwaunga mkono ili gurudumu liweze kufika mbali zaidi. Kwa kusema hayo, mimi nisingependa niwe mwongeaji zaidi, ningependa niwe nimeongea maneno machache kwa sababu nisije nikaongea mengi alafu mengine nikatoka nje ya mada husika. Kwa hiyo ningependa sana kushukuru kwa nafasi hii niliyopewa na TFF, mimi kama mkurugenzi wa kampuni ya Bashley Express ya Cargo, nashukuru sana mimi pamoja na timu yangu kwa kupata nafasi hii, na niwaahidi huu utakuwa ni mwanzo, lakini kwa kuwa ni mwanzo tumejifunza, na niwaahidi kwamba mbele tunavyoendelea tutaendelea kuzidi kusapoti kwa hali kadri tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana.
Asante.
Asante mkurugenzi wa Bashley. Loki imetolewa sasa katika soka la ufukweni, na bila shaka wadhamini wengi zaidi wataendelea kuongezeka na tutaendelea kuwatangaza wengi zaidi katika soka la ufukweni. Mchezo wa soka la ufukweni ndio mchezo ambao uko na aina yake, mbali na ushindani na burudani ambayo inapatikana ndani ya uwanja, lakini ndio mchezo ambao pia ukiwa nje ya uwanja, wale ambao wako nje ya uwanja wanashuhudia burudani nyingine ambazo zinaendelea nje ya uwanja, na ndio maana unaona kwamba unasindikizwa pia na muziki wakati mchezo unachezwa. Kwa kuna vitu vingi vinakuwa vinaendelea mbali na burudani ya uwanjani. Kwa hiyo ni jambo jema kama tutakuwa tunakutana pale Coco Beach katika ligi kuu ya beach soccer ambayo inaanza rasmi Jumamosi hii pale Coco Beach, na itakuwa ikichezwa kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Baada ya kusema hayo, nimuombe sasa mkurugenzi wa Bashley aweze kukabidhi sehemu ya vifaa ambavyo vitakwenda kwa timu zote 16, kwa maana ya kila timu ikipata seti mbili, lakini pia vile vile kuna seti kwa ajili ya waamuzi ambao watakuwa wanachezesha katika ligi hiyo ya beach soccer. Karibu.
Nikianza na swali la kwanza, nadhani ilikuwa inazungumzia muda wa mkataba. Kwanza ningependa kidogo ninyooshe sehemu. Sisi sijajua ikoje kitaalamu, lakini kwa sisi ambavyo tumeingia huu mkataba na TFF, sisi tumeingia TFF ni kama wadau, japo tuna makubaliano ambayo kwenye mkataba yapo, tumeingia kama wadau. Kwa hiyo mkataba wetu utakuwa ni kuanzia tournament inaanza mpaka pale inapoenda inafikia ukomo. Kwa hiyo muda wetu wa mkataba ni kuanzia, baada ya hapo sasa tutaingia makubaliano mengine ambapo pia tutakaa mezani nao, watatupa terms zao na tutafanyaje, tutaingia kwenye utekelezaji moja kwa moja. Lakini kwa hivi sasa mkataba wetu ni kuanzia mashindano yanapoanzia mpaka pale yanapofika kikomo. Swali la pili linataka kujua thamani ya mkataba. Thamani ya mkataba ambao sisi tumeingia na TFF, labda nizungumze tu kwamba hakuna thamani halisi ya mkataba. Labda nikisema kwamba kwa sababu sisi tumeomba kuingia kama wadau, Lakini pia hatuwezi kuingia bila nini niseme kwa lugha kwa neno zuri, hatuwezi kuingia tu yani kwa mguu. Kuna sehemu, kuna hata msikitini pia kuna utaratibu wake. Unaambiwa ukiingia msikitini unaitanguliza mguu wa kulia, lakini ukienda chooni unatanguliza mguu wa kushoto. Kwa hiyo sisi tulivyowafuata TFF na tulivyowaomba tuingie kama wadau kwenye swala zima la kusaidia michezo, kwa hiyo wao wakatupa nini vitu ambavyo sisi kama wadau au mchezo unahitaji bana, tunawapokea kama wadau, lakini sisi huku kwenye beach soccer tuna changamoto 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo labda thamani ya mkataba, hakuna thamani halisi. Thamani ni vile sisi tunavyovitoa kuwakabidhi TFF. Kwa mfano, jezi na vifaa vingine vya michezo ambavyo tumevitoa kuwapa, lakini pia vitu ambavyo tutaprovide wakati mashindano yanaanza mpaka yanapoishia. Kwa hiyo hakuna thamani yoyote ambayo labda pesa yoyote, labda taslimu kwamba tumewakabidhi milioni 200, milioni 300, lakini ni makubaliano tuliyoingia kwa kusaidia kwenye upande wa vifaa na materials mengine wakati hii ligi ikiendelea.
Sasa nyinyi mnafaidika vipi na huu mkataba zaidi ya kuvaliwa hapa, lakini pia vilabu kama vilabu zaidi ya jezi ambazo kwa sababu hapa kwanza hamkuiorodhesha kama tunatoa vifaa vya michezo kwenye mchezo huu, yani mipira, sijui nyinyi mmezungumza seti mbili za jezi, kwa maana sisi hapa tunakwenda kuandika ni jezi.
Ndio? Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa tungependa ufafanuzi mzuri zaidi kwenye hivyo vifaa vya jezi vya michezo, mmetoa nini na nini na nini, lakini pia faida ambayo nyinyi mnapata na vilabu vinakwenda kupata.
Okay. Faida ambayo sisi tunaweza tukaipata, sisi hatujaangalia zaidi kwenye upande wa kupata faida. Tulichokiangalia, tulikogusa zaidi sisi ni kwenye kusaidia kuinua na kuendeleza michezo nchini. Kama mtangulizi alivyoongea mara ya kwanza, alizungumza changamoto nyingi ambazo zinaikabili ligi ya beach soccer, na kwa muda mrefu ni ligi ambayo imekaa bila kupata wadau au wadhamini. Kwa kujitokeza kwetu sisi imekuwa ni kama almasi kwamba kuna watu sasa washaanza kuona kuna fursa iko ndani ya michezo ya beach soccer na wanaona wafanyeje, wawasaidie ili michezo izidi kutambulika. Kwa hiyo lengo letu kubwa sisi zaidi kwanza sio kujitangaza. Lengo letu kubwa sisi ilikuwa ni kusaidia kuinua michezo na kuendeleza michezo nchini. Yeah.